Online TV.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachunguza tuhuma za mauaji ya watu watatu ambalo limetokea tarehe 7 mwezi Februari mwaka huu wa 2024 majira ya saa 9 usiku huko eneo la Pugu Kisumo, wilaya ya Ilala. Watu hao waliouawa na kundi la watu kwa kuwashambulia na silaha za jadi wanadaiwa kukutwa na pikipiki namba MC 520 EBV aina ya Boxer nyeusi iliyoporwa kwa kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Husein Mohamed Simba ambaye ana umri wa miaka 28 na ni mwendesha bodaboda wa kijiwe kilichofahamika kama Kijiwe F ambacho kipo eneo la Pugu Kinyamwezi. Inadaiwa kabla ya kumpora pikipiki hiyo, watu hao walimshambulia kijana huyo na baadaye wakamtupa pembezoni mwa barabara. Tukio linaelezwa kuwa limefanyika tarehe 7 mwezi Februari mwaka huu wa 24, hili la kuporwa kwa pikipiki majira kati ya saa 6 mpaka saa 7 za usiku huko eneo la Pugu Kinyamwezi, eneo linalofahamika kama Kaburi Moja, baada ya kumkodi na baadaye kumpeleka eneo ambalo walikutana na watu wengine wakaungana wakamnyang'anya. Ufuatiliaji wa wananchi kwa kutumia kifaa kilichokuwa kimefungwa kwenye pikipiki hiyo kama GPS ilifanikiwa kuwapeleka na kuwafikisha eneo lililofahamika kwa jina la Pugu Kisumo, ambapo waliwakuta watuhumiwa hao wakiwa wote watatu kwenye pikipiki iliyotajwa na baadaye wakawashambulia na kuwajeruhi sana. Jeshi la polisi lilifika eneo hilo la tukio na kukuta watuhumiwa wakiwa tayari wamekwisha poteza maisha. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachunguza kwa kina tukio hili na likibaini kuwepo kwa ukiukwaji wowote wa sheria litachukua hatua.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.